Kwa mara nyingine nimerudi tena nikiendelea na somo la biashara ambalo niliahidi kwamba nitakuwa nalo kwa kipindi kirefu sana. Nitaongelea biashara kwa kipindi kirefu mno kwa sababu nia na lengo langu kubwa hasa ni kuona kwamba wanawake wanajiajiri hata kama umeajiriwa, lakini natamani pia kuona unajiajiri we mwenyewe. Unakuwa bosi wako we mwenyewe, unafanya shughuli zako we mwenyewe. Unaendelea na kazi yako ambayo umeajiriwa, lakini pia ukija upande wa pili unaendelea na kazi ambayo wewe mwenyewe binafsi umejiajiri. Hapo itakupa mwanga wa kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo vitu vinaenda kama ukiwa umejiajiri na ukiwa umeajiriwa. Na hivi vitu unaweza kuvifanya vyote kwa wakati mmoja. Lakini kitu cha kwanza na kikubwa hasa ambacho unatakiwa kukifanya ni jinsi ya kupangilia muda wako, jinsi gani utaweza kufanya kazi zako nyingine, na utakapopata ule muda wa ziada basi utaweza kuendelea kufanya kazi zako binafsi. Hapa nafikiri wakati somo lililopita tuliongelea biashara ambayo ilikuwa ina mtaji mdogo sana. Hapa naziongelea zile 1000 10 za mafanikio, ambapo nilikuwa nasema kwamba kwa mtaji wa 10,000 tu unaweza ukaanza biashara, na nikazielezea hizo biashara. Lakini leo kabla sijaendelea mbele na kuongelea vitu vingine vikubwa zaidi, wengi mliniomba niongelee biashara ambazo hazihitaji mtaji. Yaani hazihitaji wewe kuwa na mtaji ili kuzianza. Sasa kwa kuanzia, mimi binafsi na page yangu Instagram ambayo inaitwa Second Hand TZ. Hii page nilifungua muda mrefu kidogo, na biashara ambayo mimi nafanya hapo sijaweka hata shilingi 100 yangu, zaidi yenyewe ndio huwa inaniingizia mimi pesa. Na nilianza ile biashara kama masihara tu, lakini nikashangaa kwamba upokeaji wa watu ukawa ni mkubwa sana. Nauza vitu used vya kila aina, nauza makochi, nauza TV, nauza sofa, kitu chochote ambacho kimeshatumika unanitumia mimi na kipost kwenye page yangu na ninaongezea cha kwangu cha juu kidogo. Yaani wewe labda una makochi yako ndani, unaniambia kwamba haya makochi nimeshayatumia labda kwa miaka 2 au 3, sitaki tena kuyatumia. Kwa hiyo unaamua kuyauza kwa bei ya hasara tu. Nikisema bei ya hasara sio ya hasara sana ambayo pia wewe mwenyewe itakubana, hapana. Bei fulani hivi ambayo inakuwa iko fair. Mtu hata kama kuna sehemu za kuzitengeneza, mtu akifikiria kwamba naenda kuitengeneza hii kitu, inakuwa haimfanyi aone kwamba kuliko nitengeneze hii bora niende nikanunue dukani. Yaani hutakiwi kumpa mteja option ya kwenda kununua dukani, inabidi kumfanya umvutie na kile kitu chako ili aweze kukinunua. Nikiongelea hili nina maana ya kwamba hata wewe hii unaweza kuifanya. Lakini wewe unaweza kuifanya kwa namna nyingine. Unaweza ukaamua kuuza vyombo used, unaweza ukaamua kuuza vitu vya watoto used, unaweza ukaamua kuuza labda vitabu vya shule used. Yaani kila kitu kinawezekana, kwa sababu nikisema vitabu vya shule kuna watoto wetu ambao walikuwa standard 1, sasa wametoka wameingia standard 2. Kwa hiyo wana vitabu vyao ambavyo vilikuwa vimetunzwa vizuri sana. Kwa hiyo mzazi anaweza akaamua kwamba awauzie watu wengine kwa bei ambayo ni nzuri. Sasa hapo unapofanya hii biashara, mtu ataniuliza mimi nafaidika vipi? Mimi utakapoliletea kitu kwangu, let's say labda ni masofa, ukaniambia haya masofa mimi nauza 200,000, basi mimi pale nitaongeza kwangu 50,000 au 30,000. Kwa sababu hakuna ambacho mimi nitapoteza. Kikubwa ambacho mimi natumia ni muda na bando langu. Labda ninaweza nikasema mtaji ni bando. Na hata nikisema mtaji wangu ni bando, bado nakosea, kwa sababu hata bila kufanya hiyo biashara, mara nyingi sasa hivi watu wengi tuko mtandaoni. Tutaweka tu bando kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu na jamaa kwenye WhatsApp, tutaweka kwa sababu ya kuona mambo yanayoendelea kwenye dunia huko kwenye mitandao. Kwa hiyo ule wakati badala ya wewe kuutumia kusema upitie sijui peji za umbea, upitie sijui vitu gani, unaweka sasa katika kuikuza brand yako, kwamba umefungua labda let's say labda vitu vya watu, naamini michezo ya watoto, sijui vitabu used. Yani wewe mwenyewe utajua jinsi gani ambavyo wewe utaandika jina la hiyo biashara ambayo wewe binafsi unataka kuianza. Lakini unapotaka kufanya hivi inabidi uwe mdadisi. Mtu ataniuliza kwamba sasa nitavipata wapi hivyo vitu, nitavipata wapi? Mimi nilivyoanza nilianzia Facebook. Facebook kuna watu wengi sana wanapost, especially Wahindi, wanaposti vitu vyao, sijui wanauza magari, sijui wanauza vitanda, wanauza sijui vitu vya watoto. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa natumia muda wangu kukaa kule, kuwa napitia napitia, unaenda kwa baadhi ya watu unawaomba kwamba Nimeona unauza kitu fulani bei fulani, basi mimi naomba naenda na kupostia kwenye page yangu Instagram, kama nikimpata mteja naomba utanitumia kiasi fulani ambacho mimi nitakuwa nimekiongeza. Kuna ambao walikuwa nakubali na kuna ambao walikuwa nakataa, na ambao walikuwa nakataa mimi nilikuwa nawaelewa kwa sababu ya utapeli. Mtu anahofia kwamba usije ukamfanyia utapeli mwisho wa siku ikamkosti yeye. Lakini ilienda hivyo, mwisho wake ikazoeleka, nikajikuta sasa ninapata watu kutoka Instagram. Yaani ile vile ninavyoposti mtu ananiambia na mimi nina kitu changu nakiuza. Unajua zamani mtu kitu kilikuwa kikiisha muda wake, mara nyingi watu walikuwa wanapenda wanatupa au wanagawa au wanaona havina thamani tena, anaamua kuachana navyo. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, ndo kama hivyo, kitu chako wewe unakiona cha nini, lakini mtu mwingine kwake kinakuwa kina faida. Kwa hiyo ni kujiongeza tu katika kufanya kitu chochote ambacho wewe unataka kukifanya. Kuna viatu used, kuna watu wanavaa viatu labda hata mwaka mzima. Katika kuvaa kwake kule kile kiatu anakuwa na kina muonekano bado mzuri sana. Sawa, sasa anaamua kwamba sasa hivi imefika kipindi nataka kuuza. Au kuna nguo, mtu anaweza akaamua kwamba yeye anaamua tu kuuza hizo nguo ambazo tayari zimeshatumika. Kwa sababu kama mitumba, hata kikawaida kawaida tu watu tunavaa mitumba, tunanunua huko Karume, tunanunua Ilala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wewe inabidi uwe mbunifu, angalia kwamba ni kitu gani ambacho wewe binafsi unataka kufanya. Ukishajua kwamba ni kitu gani ambacho wewe unataka kufanya na kikakuvutia, mkoa ambao uliopo, popote pale. Uzuri wa hizi biashara unafanya kwa popote pale, kama vile una connection au kitu chochote, unaweza ukazianzisha. Na hata kama vitu vingine vya dukani unaweza kuamua kuwa dalali. Let's say labda umepata maduka, kuna watu mitandaoni wanauza vitu vyao, japo bei za mitandaoni zinakuwa tayari zimeshachangamka. Yaani mtu tayari anakuletea bei ambayo tayari kidogo ameshaweka cha kwake pale, yani inakuwa iko juu tofauti na ambavyo mimi nikienda Kariakoo. Kwa hiyo unaweza pia wewe ukachukua au ukamuomba kwamba naomba mimi nikuuzie, lakini naomba nijue kama labda utanipa bei gani nikifanya hivyo na vitu kama hivyo. Yaani tusitumie tu peji zetu hizi za Instagram, tusitumie mitandao yetu ya kijamii vibaya. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvifanya na vikabadilisha maisha yetu kwa kiwango kikubwa sana. Wewe kazini hata kama unalipwa kwa kiwango chochote ambacho unalipwa, lakini ukapata kitu chako ambacho kinakuingizia vishilingi 100, 200 kwa siku, sio mbaya. Inakuwa haikupi stress kuhusu hela ya kula, haikupi stress sijui hela ya nini. Vitu vidogo vidogo hivi vya nyumbani unakuwa unaweza kuvisolve wewe mwenyewe bila kuhangaika, bila kufanya chochote. Kama kutakuwa kuna swali, mtu anaweza akaniandikia kwenye comments pale chini. Nitaliona, nitalipitia, na mada yoyote ambayo mtu atapenda niiongelee, niifafanue kwa ukubwa na uzuri zaidi, basi niandikie tu hapo chini, mimi nitaipitia na nitaifanyia kazi. Na kuhusu mambo ya sisi Single Mothers na kila kitu, we subscribe tu hii page yetu, waite wenzako isubscribe, uendelee kukaa kwa nayo karibu, uendelee kuwa kwenye page yetu ya Instagram Single Mothers TZ. Mambo ni mengi na ni mazuri sana, yatakuja hapa na utafaidika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu madini nitakayokuwa nayatoa hapa huwezi kuyapata kwingine kokote. Mtu hawezi kukuambia ni kitu gani ambacho anafanya. Nimeisemea hii, nitakuja hapa na katika kipindi kinachofuata nitakuja kufundisha ni namna gani basi wewe unaweza kuanza kutafuta wateja kwa kupitia mtandao wako wa kijamii. Nitalifundisha pia hili. Kikubwa na muhimu, subscribe kwenye hii YouTube channel yetu ili usipitwe na usikose chochote. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Hasna Mwishehe.